Ni katika mojawapo ya maonyesho ya mila na desturi za Kiafrika katika shule hii ya kimataifa. Mwanafunzi mmoja baada ya mwingine akiingia na miondoko tofauti na mavazi ya kitamaduni. Walimu nao wakiwakagua kwa umakini ili kuwapa alama.
So we had various categories. We had Congo, we had Uganda, we had Kalenjin, Nigerian, Swahili, and also Indian.
But we believe that in future it should be incorporated, because as we move by, you realize that there is a lot of influence in the world and we may forget our own culture. So if it can be included in the curriculum, in Kenyan curriculum, then it means that our generations will learn about who they are and where they come from and where they are going.
Wanafunzi kutoka shule za Afrika Magharibi walionyesha densi za kipekee ambazo zinaenziwa na wenyeji wa nchi hizo.
And the competition is really stiff. The students are very creative, and it is even, it is hard to choose the winner.
Hii ikiwa njia moja ya kuelimisha jamii kuhusu mila za jamii kutoka nchi tofauti barani Afrika.
I wish to report that this is a very healthy idea. We must preserve our heritage, and I want to let everybody know that if we went this direction, then we'll be in line with the new curriculum, which is the CBC.
Ni baadhi tu ya miondoko ambayo imeweza kuonyeshwa na wanafunzi wa shule hii, na hii huenda ikawa mfano wa uwiano kati ya Afrika Mashariki iwapo itakumbatiwa. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.